Leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema kujua mawazo ya Mungu ya kukuondoa kwenye matatizo ulionayo. Jinsi ya kujua mawazo ya Mungu ya kukuondoa kwenye matatizo ulionayo. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom shalom, mtu wa Mungu.
Shalom Maranatha.
Karibu.
Amina. Twende tukamshukuru Baba yetu mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, uliyeko, utakaye kuweko milele yote. Dunia yote imejawa utukufu wako, na ukuu wako umejulikana juu ya kazi ya mikono yako, na anga la uweza wako linatangaza utukufu wako. Baba unayeketi kwenye kiti chako kitakatifu cha enzi, ukitawala mataifa, ukimiliki, ukitamalaki, ukifanya mambo ya ajabu kwenye maisha yangu na mpendwa msikilizaji wangu. Wako Mungu ambao unawaokoa na kuwaponya katika mashimo. Wako watu ambao unawatoa mpaka makaburini na kuwafufua. Wako ambao unawaepusha na hatari mbalimbali za wanyama, za magari na hata katika mashimo ya uvuli wa mauti. Ninakushukuru kwa kunipa tena kibali asubuhi njema ya leo. Ninakushukuru kwa kunipa pamoja na mtumishi wako mtangazaji wa zamu, ukamtie nguvu na kumwezesha katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ninawasalimu tena. Leo ni siku njema ya Jumatatu. Ni siku ambayo toka dunia iumbwe haijawahi kuwepo. Hata mimi sijawahi kukutana nayo, na tarehe kama ya leo sijawahi kuiona. Hivyo nina kila sababu ya kusema asante Mungu wangu kwa kunijalia uzima, afya na kunipa amani na furaha nilionayo tele kwenye moyo wangu. Tutaenda kuangalia mambo machache jinsi ambavyo tunaweza kuyajua mawazo ya Mungu ambaye yanaweza kutuondoa kwenye matatizo tulionayo. Pengine unayo matatizo hapo, lakini hujui jinsi ya kutoka kwenye hayo matatizo. Lakini wazo la Mungu au mawazo ya Mungu yanalenga kukusaidia kukutoa kwenye tatizo lako. Unachotakiwa ni utulivu. Na jana nilikuwa nafundisha nikasema, tunamhitaji Mungu atupe nguvu kubwa ya utulivu wa akili. Watu wengi wanapokutana na matatizo hawataki kutulia, kuanza kupima na kuanza kutafakari au kufikiri jinsi ambavyo Mungu anaweza kuwatoa kwenye matatizo yao. Mara zote unapokutana na changamoto, usikuze changamoto yako na wala usiyakuze matatizo yako. Kuna vitu vingine unaweza ukavipuuzia vikafa vyenyewe. Katika kanuni au wanafalsafa walivyofundisha ya kwamba unapokutana na mambo magumu kwenye maisha usiyakuze. Na mimi kama mwalimu wako nataka nikuambie usikuze matatizo. Hata kama kuna maadui wako 100, hata kama maadui wako 1000, hata kama maadui wako 10,000, usiwaone kama ni wakubwa. Usione matatizo yako ni makubwa, usione changamoto zako ni kubwa. Wakati Yesu anatembea juu ya bahari, Petro akawa amejaa mchecheto wa yeye na yeye kufanya kila ambacho mwalimu alifanya. Na akamuuliza Yesu, kama ni wewe niambie nije kwako. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kutembea. Baada ya kuona upepo, baada ya kuangalia upepo, manake mawazo yake yalimpelekea kujiona kama yeye ndiye anayetembea juu ya maji. Kumbe ni neno la Yesu la njoo. Alipoanza kutembea, alimuona Yesu na ukuu wa Mungu ambao Ni haushindwi na upinzani wa kimazingira au wa kimaumbile. Lakini aliuangalia upepo. Neno la Mungu linasema alipoutazama upepo, alipouangalia upepo, akaanza kuzama. Na wewe ukiangalia matatizo yako au changamoto utaanza kuzama. Muangalie Yesu au muangalie Mungu ambaye ni Kristo kwenye maisha yako. Tukiangalia kwenye kitabu cha Injili ya Luka hapa, kuna mambo ambayo Yesu alikuwa akiyafanya kuwatoa watu kwenye matatizo yao. Na tunasoma neno la Mungu ili tuone jinsi ambavyo mawazo ya Mungu ya kuweza kukutoa kwenye matatizo, na wakati Yesu akitumika kwenye huduma alifanya nini ili kuwaondoa watu kwenye matatizo yao. Luka, Injili ya Luka sura 5 mstari wa kwanza. Ikawa mkutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimojawapo, kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano hali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Sorry. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno. Walipata samaki wengi mno. Kwa nini walipata samaki wengi mno? Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maisha ya mtu anapokuwa peke yake, anapokuwa na mawazo yake, anapokuwa na uzoefu wa kazi yake, anapokutana na changamoto kwa sababu ya upekee wake, hali yake, mawazo yake na uzoefu wake au ujuzi alionao juu ya ile kazi anayofanya. Na kwa sababu ya kutokujua wazo la Mungu la kumwezesha mtu kutoka katika mazingira fulani ambayo amekwama. Kwa mfano, ukiangalia habari hii ambayo nimerejea kuinukuu kuhusu Petro na wenzake wakina Yohana, walivua samaki usiku kucha wasipate kitu. Lakini Yesu akawaambia, tweka nyavu zenu mpaka kilindini. Tunaona hata wakati ule ninatoa mfano wa Petro kutembea juu ya bahari. Na pia tunaona Petro anaambiwa atweke nyavu zake mpaka kilindini. Ni neno au kwa neno. Na hata utaona Yesu Petro anamwambia kwa neno lako nitazishusha nyavu. Na ukienda tena Injili ya Yohana utakutana na mambo hayo hayo. Wakati Yesu amekufa, amezikwa kaburini, Petro akawaambia wenzake, twende tukavue samaki. Maana huyu tuliyemngojea aliyekuwa anatutendea miujiza kama huu ambao aliwaambia wakapata muujiza wa kushangaza, hayupo. Ambaye alikuwa na amri juu ya samaki, ambaye alikuwa na amri juu ya fedha. Na kuna mahali Yesu alimwambia baada ya kuona wanakuja kudaiwa kodi, akamwambia Petro, nenda baharini, samaki wa kwanza atakayezuka katoe dinari kinywani mwake, ukalipe kodi moja yake na moja yangu.
Unaona? Kwa hivyo tunaona jinsi Mungu anavyoweza kusuluhisha matatizo yako. Hauhitaji kuja kumwambia mchungaji wako juu ya madhira ulionayo au matatizo ulionayo. Wewe pima wazo la Mungu au mawazo ya Mungu ya kukuondoa kwenye matatizo ulionayo. Hapa tukiangalia Petro amekwama na wanafunzi wenzake wamekwama, hawana njia yoyote. Bahari wameizoea, mitumbwi ni ya kwao, nyavu ni za kwao, lakini samaki wamewakimbia. Yawezekana hata wewe fedha zimekukimbia, yawezekana wewe wateja wamekukimbia. Kwa nini wamekukimbia? Kwa sababu hujajua mawazo ya Mungu ya kukuondoa kwenye tatizo lako. Hapa nini kilichopelekea Petro na Yohana na wanafunzi wenzake waweze kushindwa kupata samaki, kukosa kupata samaki? Na wakati huo huo ni wajuzi, wana uzoefu wa masuala ya uvuvi, lakini kwa nini samaki waliwagomea? Kwa nini na wewe ni mfanyabiashara wa muda mrefu mpaka umepata uwezo wa kujenga nyumba, kusomesha watoto, lakini umefika mahali umekwama? Unaanza kuangalia watu, unaanza kuangalia wachawi, unaanza kuangalia majini, unaanza kuangalia mapepo, na wakati mwingine baada ya kuelekeza macho yako kwa Mungu ambaye ana mawazo juu yako ya kukutoa kwenye tatizo lako, unaanza kuangalia upepo, unaanza kuzama. Ukisoma vizuri hapa na ukitafsiri content au maudhui ya mwandishi akielezea jambo lililowakuta hawa wanafunzi wa Yesu, inawezekana hata wewe unaweza usielewe, lakini lazima ujue mawazo ya Mungu yanavyoweza kukutoa kwenye matatizo. Mimi mara nyingi nimekuwa nikiangalia kadiri ninavyowaza jambo ambalo lina manufaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu au litaleta utukufu kwa Mungu, ninalifanya hata kama lina gharama kubwa, hata kama mimi nitawiwa au nitadaiwa, lakini kwa sababu Mungu atukuzwe juu ya kile ambacho nimeamua kukifanya. Haijalishi deni ni gani, ni kubwa kiasi gani, mimi haimati wala hainihusu. Mimi ninachojua ni kazi ya Mungu, ni utukufu wa Mungu uweze kumrudia na Mungu atukuzwe kupitia kile ninachokifanya. Kwa hiyo tunaona wanafunzi wa Yesu wamekwama kama wewe ulivyokwama. Wengi hapa asubuhi tu kukicha wanakuja kuniambia matatizo, usiku watu wanaongea matatizo. Lakini je, una jinsi mawazo ya Mungu yalivyo ya kukuondoa kwenye hayo matatizo unayotaka kuniambia au unayotaka kunielezea? Nafikiri ungetulia. Na jana nimeweza kufundisha, Roho Mtakatifu alinisaidia kupata masomo jinsi ambavyo tunamhitaji Mungu atupe nguvu kubwa ya utulivu katika akili, ili mambo mengine yasichukue nafasi, ili maisha yasikuendeshe, uyaendeshe wewe. Unaona? Kwa hiyo kama umekwama, usihangaike wala usijitabishe wala usisumbuke juu ya matatizo yako. Unaniambia kwa nini sasa mwalimu unazungumza hivyo? Ninamaanisha kwamba mawazo ya Mungu ya kukutoa pale ulipokwama ni makubwa mno kuliko wewe unavyofikiria. Ukisoma hata kitabu cha Yohana, kitabu cha Isaya, tutaona huko baadaye jinsi Mungu mawazo yake yalivyo makubwa mno kuliko mawazo yetu. Turudi kwenye kitabu cha Injili ya Yohana tuone mfano ule ule. Wamekwama hao watu, wameamua kumwacha Yesu aliyezikwa kaburini, hajatoka, hajafufuka, na wanaumwa njaa, familia zinawadai, kwa hiyo ikabidi warudi kuvua samaki. Pengine wewe umeamua kurudi nyuma, umeamua kurudi kuvua samaki, umeamua kufanya mambo yako yale ya zamani. Twende kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura 21. Mfano ule ule, wamekwama na wewe pengine umekwama. Sura ya 21 Injili ya Yohana mstari wa 3.
Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Akili za mwanadamu zinaweza zikakupelekea ukafanya maamuzi ukidhani utapata suluhisho. Mstari wa 4. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu akasimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Hapa Yesu anajidhihirisha kwa mara ya kwanza, na walikuwa hawajui Yesu yuko wapi. Na hata walipoenda kaburini, Petro ndiye alikuwa wa kiherehere, alienda mpaka akashika sanda, akakuta kaburi liko wazi, sanda hazina mtu wala maiti wala kiwiliwili. Akasema mimi naenda kuvua samaki. Na akakwama vile vile. Na inawezekana hata wewe umekwama. Kuna watu wengi ambao tulikuwa nao hapa wananiita baba, wanasema sio madhabahu ya ukombozi na urejesho, siwezi kutoka mimi baba, huyu mtu wa Mungu amenisaidia. Maneno mengi mengi mengi. Lakini leo wamerudi kuvua samaki na hawajapata kitu. Wengine Mungu alikuwa anawalinda wakiwa kwenye madhabahu kwa sababu walikuwa wanatumika, walikuwa kwenye madhabahu sahihi, wametoka. Wamekutana na changamoto kwenye maisha, na wanapokutana changamoto kwenye maisha wanaanza kusema, yule baba, yani akikuombea ukitoka tu mambo yako yanaharibika. Hata wakati wa Yesu, walipomwacha Yesu hawakufanikiwa. Na kuna umuhimu sana wa kuambatana na Yesu, kushikamana na Yesu, kufanya mambo kwa kibali cha Yesu. Kila tunachokifanya tukifanye kwa maneno au kwa matendo kwa Yesu, ili ilete utukufu kwa Mungu. Tunapomwacha, samaki wanaondoka, biashara inakufa, kazi zinakufa, mahusiano yanakufa, magonjwa yanarudi, kwa sababu ulinzi umejichomoa kwenye connection. Niliwahi kufundisha unapojidisconnect kwenye chanzo cha uzima wako lazima utakwama. Na tunaona hapa mifano mingi ambayo wenzetu waliishi na hawakuweza kufanikiwa, lakini baadaye Yesu alijidhihirisha kwao, akawatokea, akawaonesha kwamba yeye ndiyo kinara, yeye ndiyo mwanzo na mwisho, mwanzishaji na mkamilishaji wa kila jambo. Mafanikio yako ni Kristo, si vinginevyo. Kama wewe una mawazo yako, unadhani kwamba umeenda umechukua mtaji benki, unafanya biashara, ukafikiri hiyo itosha, hiyo haitoshi. Utafika mahali kwa sababu unamwacha Yesu unaangalia fedha. Watu wengi wanamwacha Yesu wanaangalia fedha, lakini hawamwangalii Yesu. Kwa mfano mimi hapa nina shughuli, ninalima, ninafanya na tu biashara, lakini macho yangu hayako kwenye biashara wala hayako kwenye kilimo. Vile ni vitu ambavyo navitengeneza namna ya kuwapata watu wengine zaidi katika kazi yangu ya kupelekea habari njema. Kwa hivyo tunaona wanafunzi wa Yesu wamekwama kama wewe ulivyokwama. Na hapa sasa hivi una mawazo, rejesho la mkopo kesho, rejesho la mkopo mwezi unaokuja, rejesho mpaka mwisho wa mwaka. Unafikiria, kichwa kinauma, una panic. Don't panic. Wewe tulia. Mungu anayajua unayoyahitaji. Mungu anazijua changamoto zako ulizonazo. Mungu anakujua sana. Ndio maana unakuta waganga umewawini kwa sababu wanajua mtu anapokutana changamoto kwenye maisha ana panic. Unapopanic unaambiwa vitu vya hofu. Vitu vya hofu ndivyo vinavyoweza kukupelekea ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi, kama ilivyokuwa kwa Petro. Kama kipindi kile cha Yesu kungekuwa na waganga, Petro angesema twende kwa mganga tukaulize kwa nini samaki wanatugomea. Lakini Yesu aliwawini, akaja akajidhihirisha kwao kwamba yeye ndio superior, yeye ndio mkubwa zaidi wa bahari, mkubwa zaidi wa samaki, mkubwa zaidi wa mafanikio yako, mkubwa zaidi ya mahitaji yako. Ndio maana nimesema usiape matatizo kipaumbele wala ukubwa wake. Usizipe changamoto zako ukubwa wala usiinue tatizo. Kuna watu ambao wanapenda sana kuzungumza matatizo yao, matatizo ya watoto wao, matatizo ya ndugu zao, matatizo ya wazazi wao, wakidhani kwamba wanaweza akapata msaada kwa watu kwa kuambia. Kama umekwama, mawazo ya Mungu yako tayari kukuondoa kwenye matatizo yako au kukutoa kwenye tatizo lako. Na tunaona kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29. Baadaye tutarudi kwenye kitabu cha Injili ya Yohana. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 anasema, For I know the plan I have for you, declare the Lord. Yaani anasema plan to prosper you, not to harm you. Yaani yeye Mungu hataki kututesa au kutufanya sisi tushindwe. Mawazo ya Mungu ni kutufanikisha. To prosper you, not to harm you. Unaona? Kwa hivyo tunaona anasema mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu siku zote, mawazo ya Mungu ili wewe ufanikiwe. Mawazo ya Mungu siku zote ili wewe ule ushibe. Ndio maana aliumba tumbo ili tumbo lipate chakula. Tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo. Yaani katika maarifa ya Mungu, hekima ya Mungu, akili za Mungu, alipoumba nchi, mbingu na nchi, aliweka chakula ili atakapomuumba mwanadamu akute chakula. Unaona mawazo ya Mungu. Akaumba wanyama ili wapate kitoweo, mboga mboga ili wapate mboga, maji ili wanywe waoge. Unaona akili za Mungu hazichunguziki wapendwa. Unajua sisi wakati mwingine tunataka kumuovertake Mungu, tunataka kumtangulia Mungu, na kuna shida sana mwanadamu anapotaka kumtangulia Mungu. Hafiki, hauwezi kufika kwenye safari yako, huwezi. Sikiliza, unatakiwa Mungu atangulie, awe mbele, kwa sababu yeye ndio direction, ndio anayetuangazia nuru yake, yeye ndio anayetuongoza, yeye ndio kiongozi. Kiongozi akae nyuma. Unaweza ukaniambia wewe baba, mbona unakaa nyuma kanisani? Kwa nini usikae mbele? Kukaa mbele sio kiongozi. Mawazo nilionayo ndio kiongozi. Kile ninachokifanya ndio kiongozi, sio kukaa tu mbele. Unaweza ukakaa pale kama kidubwasha tu. Na kuna watu wengine wanakaa pale ni madubwasha, wanaongozwa na wazee wa kanisa, wanaongozwa na washirika, hawana mawazo mapya. Bila wazee wa kanisa kumuingizia kiongozi au mchungaji mawazo, tujenge, tupanue, tufanye hivi. Yeye hana maono. Amekaa pale kwa sababu anajua kuhubiri, yeye ni mchungaji. Leader ni kuonyesha uongozi akisimamia yale majukumu yake na kuwajibika. Ndio kiongozi. Kiongozi anawajibika kwenye nafasi yake. Kwa tunamuona Yesu kama kiongozi, anajua mawazo anayotuwazia, mawazo ya kutufanikisha. Mawazo ya Mungu kwetu ni mawazo ya amani, sio mawazo mabaya. Not to harm you, but to prosper you. Mungu yuko tayari kukufanikisha. Mimi si nimefanikiwa, si nimepitia kwenye kanuni. Watu wengi wana haraka, wanaona kwamba watachelewa, wanataka wamtangulie Mungu ili yeye Mungu sasa awe yeye ndiyo anaongozwa na mawazo yao, mali zao na fedha zao. Na ndio maana mimi kwenye huduma yangu huwezi kukuta tajiri anaongoza kanisa, huwezi kukuta mtu sijui ana cheo ndiye anaongoza kanisa, haiwezekani.
Angalia makanisa yote, wenye mali, wenye pesa ndio wanajenga makanisa ya kwao, ya familia. Nao ndio wanakuwa na sauti, kanisa letu, wanaanza kanisa letu. Kanisa ni la Mungu na watu ni wa Mungu, sio ya matajiri. Sikiliza wana wa Mungu. Mawazo ya Mungu ni amani. Ni ya amani, sio amani, ni ya amani kwako, kukufanikisha wewe. Tena yeye akupe tumaini katika siku zako za mwisho. Tumaini katika siku zako za mwisho ni pale ambapo umekwama. Watu tunapokwama inabidi tutulie, tuangalie direction, tunaelekea wapi. Kiongozi atakwambia pita huku. Na Mungu hata siku moja hawezi kumpoteza mtu au kumpotosha mtu. Hajawahi. Kazi yake ni kumwelekeza na kumuongoza kwa usahihi, kwa uzuri na wema. Maana yake yeye ana amani, mawazo yake ni ya amani kwako. Mungu sio mkorofi kama watu wanavyomtafsiri. Mungu sio muuaji kama watu wanavyomtafsiri. Mungu sio wa kuangamiza. Watu wanajiangamiza kwa sababu wanakosa maarifa wao, wanashindwa kutafsiri kila anachosema kwao. Sikiliza wana wa Mungu, ngoja nirudie huu mstari. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa lugha ya Kiingereza, the plan I have for you, declare the Lord, plan to prosper you, not to harm you. Unaona, huyo ni Mungu akiwaambia Israeli katika kipindi chao walipoanza kuona maadui, walipoanza kuona maisha yamekuwa magumu, walipoanza kuona wameuzwa utumwani, walipoanza kuona hawana kitu, hawana kiongozi, wanapelekwa huko na kule. Lakini Mungu akasema, mawazo yangu ni mawazo ya amani kwenu, ili niwafanikishe. Hata kama mimi niliwauza mkaenda utumwani, bado mimi ninawawazia mawazo ya amani. Hata kama uko kwenye msongo wa mawazo leo, hata kama leo una changamoto kubwa, bado Mungu anakujua na anajua mawazo yake. Usitahayari, usihangaike. Sikiliza wana wa Mungu, nimesema hivi, siku mawazo ya Mungu ni kutupa tumaini pale tunapokwama. Umekwama, angalia njia unayoiendea. Umekaa njia panda, usiangalie kushoto wala kuume, we angalia unakoelekea. Basi Mungu atakuonesha njia rahisi ya kutoka kwenye ile jaribu au tatizo ulilopo sasa. Siku zote mawazo ya Mungu juu yako ni amani, ni kukufanikisha, ni kuhakikisha anakutoa katika siku yako ya mwisho. Siku yako ya mwisho ni leo. Huna chakula, huna chochote mezani, huna chapaa, huna ndururu, huna senti, huna fedha. Pengine mume amekuacha hivyo hivyo asubuhi. Unajua kuna wanaume humu mjini ni wa ajabu sana. Yaani wanaume wa mjini ni watu wa ajabu sana. Yaani anamwachia mke wake shilingi 1000 na watoto wanne, 2000 na watoto wanne. Mungu hana wazo baya kama ulilonalo wewe mwanaume unayemwachia mke wako shilingi 1000 au 2000. Nikisema oh, mwemezi anatusema sisi tufanyeje sasa maisha yenyewe? Wewe ukitanguliza ukiri wa maisha magumu, ukitanguliza kuona hali mbaya, sio rahisi. Nimetangulia kutoa mfano wa wanafunzi wa Yesu waliona njaa, wakaona Yesu sasa amechelewa, hayupo, ngoja na sisi turudi huko kwenye kazi yetu, wakakwama. Lakini kama wangeweza kutulia, utulivu wa akili unakupa kufanya maamuzi na unakujengea ulinzi na kukupa maarifa mengine. Ndio maana unapopata mabaya, kaa chini, utafakari au fikiri jinsi ya kutoka kwenye tatizo. Akili zako zinaweza zikagota, lakini kupitia fundisho hili unaweza ukaanza kuangalia namna ambavyo Mungu yuko tayari kukupa tumaini katika siku yako ya mwisho. Mawazo ya Mungu siku zote kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye kanisa lako, kwenye nchi yako, kwenye biashara yako ni mazuri mno. Mimi nimeangalia uchaguzi wa Kenya. Kuna mtu mmoja ana pretend kwamba ameokoka, anagawa hela makanisani na amegawa pesa. Amegawa pesa. Yaani madaraka unayapata kwa kutoa rushwa, kununua kura, kuriji, una rigging vote. Yaani unanunua kura, unafanya utapeli na nini na nini na udanganyifu, ili upate madaraka. Na makanisa wanambeba, na wambeba kweli, wamempa kura. Lakini Mungu ndiye anayeweka mtu kwenye madaraka, sio pesa zako. Kwa sababu pesa hazinunui uongozi. Ukiona mtu ana nguvu kubwa ya kutaka, ana tamaa. Ukiona hata mwanamke ana tamaa ya pesa, huyo sio mwanamke. Ukiona mwanamke ana, yani yeye shida pesa, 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 akiamka anawaza pesa, huyo sio mwanamke. Mwanamke ni yule ambaye haangalii mahitaji yake ya lazima, anangoja, anajua ana mume, anatulia. Mwanamke namna hii ni rahisi kujiuza na rahisi kujitoa kwa yeyote yule, ili mradi apate pesa. Sasa nimezungumza habari ya Kenya kidogo, nimesema hivi, mimi nilisema hivi, yaani mtu yeyote ambaye anatumia nguvu kubwa ya ushawishi kwa kutumia fedha au kupata madaraka, huyo sio kiongozi na hafai kuwa kiongozi. Mtu mwenye tamaa. Na watu wengi wana tamaa ya mali, tamaa ya maisha, tamaa ya mafanikio, tamaa ya maendeleo. Hutakiwi kuwa na tamaa ya maendeleo, unatakiwa kuwa na nia ya kufanya jambo ambalo litampa Mungu utukufu. Alafu Mungu atastawisha maisha yako, ataboresha maisha yako, atakufanya uwe na ustawi. Utapata maendeleo, utapata mafanikio kupitia yeye, sio wewe. Ni kweli tunahitaji kuwa na bidii au tunahitaji kuwa na jitihada au juhudi, lakini tusiweke jitihada binafsi za kwetu. Tunafanya bidii ya moyoni ya kujua kwamba Mungu yuko pamoja na mimi katika hiki ninachokifanya. Mimi hapa vitu vingi ninashangaa vinafanyika, wala situmii nguvu zangu, wala si mimi, wala hata kama tuna uhitaji wa fedha, huwezi kuniona mimi natayarika hata siku moja. Mimi sitaki kufa kwa kioro, sitaki kuugua madonda ya tumbo, sitaki kuugua kisukari, sitaki pressure kwa kuwaza. Unajua ukiwa pressurized na maisha, yani maisha yakikuendesha lazima uta collapse. Yaliwahi kunitokea mimi huko nyuma. Nilikuwa nawaza sana juu ya maisha, nawaza sana watoto, nawaza huduma, nawaza, unaanguka. Na ndio maana sitaki virusi vya maneno ninayosikia, si virusi vya changamoto, mawazo, sitaki. Nataka mimi nitulie ili niweze kuyajua mawazo ya Mungu ya kunitoa kwenye matatizo ambayo nakutana nayo. Na nimetoa mifano mingi, nimesema kuna mwanamke ambaye ana tamaa ya fedha, tamaa, huyo sio mwanamke. Na kuna viongozi ambao wanataka uongozi wakiwa wameiba fedha nyingi, wameua watu wengi, wamemwaga damu za watu, lakini bado wanajikosha kwamba wao ni watu wazuri. Nisikia kiongozi mmoja anasema, mimi unajua, anasimama na nawanawa mikono, mimi na Mungu watu wachani, mimi masuala ya Mungu na neno lake watu wachani. Watu wanashangilia kwa sababu anawanunua, ananunua haki zao, ananunua mawazo yao, ananunua uwezo wao wa kufikiri. Watu wanashindwa kufikiri. Mtu huyu ni muuaji, Alishafikishwa The Hague, lakini bado watu wanamshabikia. Ameua ndugu zao, kama Wakikuyu wengi walikufa, lakini watu wamesahau, wamenunuliwa kwa fedha. Jua jinsi ya mawazo ya Mungu ya kukuondoa kwenye tatizo yako yalivyo. Nimetoa mfano wa kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 11 kwamba for I know the plan I have for you, declare the Lord, plan to prosper you, not to harm you. Yani, nayajua mawazo ninayowazia ninyi, si mawazo mabaya, bali mawazo ya amani, ili kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Siku yako ya mwisho ni leo, ambayo wewe leo unawaza, unawazua, utatokaje, utapataje fedha ili ujiondoe kwenye jaribu lako. Kama nilivyotangulia kusema kwamba siku zote mawazo ya Mungu juu yako ni mazuri. Siku zote mawazo ya Mungu kwa ajili ya familia yako ni mazuri. Biashara yako, kazi yako, watoto wako, mke wako, mume wako na kadhalika. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kutufanikisha. Anawaza kutufanikisha. Yaani ndilo kusudi la Mungu, la wazo lake. Hapendi kuona wewe unanyanyasika. Hapendi kuona wewe unateseka. Hapendi kuona unahuzunika. Yuko tayari kukufanikisha. Tatizo kubwa linalowakabili watu wengi ni kwamba moja, hawaelewi nini mawazo ya Mungu juu yao. Hata kama wanajua na kugundua mikakati ya kutekeleza mawazo ya Mungu na mipango hiyo, wamekuwa na shida ya kufikiri, shida ya kujua kwamba Mungu anawawazia kuwafanikisha. Kwa hivyo tatizo hili linamkabili kila mtu anayeishi chini ya jua, kugundua, kuelewa mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu juu yako ni mazuri. Anawaza kukufanikisha, anawaza kukuinua. Hata Biblia inashuhudia kwamba Mungu wainua wanyonge na maskini na kuwapandisha juu ya viti vya enzi, wanaketi pamoja na wakuu. Hata mimi hapa sikuwaza hata siku moja kwamba ningekuja kuwa na redio. Sikuwaza mimi. Nilikuwa mwalimu tu. Nilikuwa mwalimu tu. Baadaye nikafanya kazi zangu za kawaida. Mawazo ya Mungu, alijua kwamba siku moja nitakuja kuwa Kahama, siku moja nitafanya kazi hii, siku moja. Angalia hata masomo. Mimi ninaweza nikawa na masomo hata 2000 na hata naweza nikafundisha kila somo. Kwa mfano somo hili nilishawahi kulifundisha, lakini ninavyolifundisha sasa hivi ni tofauti na nilivyofundisha mwaka juzi ile. Kwa hivyo unaona Roho Mtakatifu ana kitu anakiweka ndani ya mtu ili kimsaidie kumtoa kwenye tatizo au kiwatoe watu kwenye tatizo. Na lazima tufanye vitu ambavyo vinampa Mungu utukufu. Tusifanye vitu kwa sababu ya ubinafsi. Unajua watu wengi ni wabinafsi, na tumefundisha hapa wiki iliyopita. Ukiwa na mawazo ya ubinafsi, huwezi kujua mawazo ya Mungu ya kukutoa kwenye tatizo lako. Kwa nini? Kwa sababu unamtangulia Mungu. Ni sawasawa na baba. Watoto wanataka wamtangulie baba. Ni kweli baba ni kiongozi. Ni kweli baba anaweza akasahau labda wajibu wake au majukumu yake, lakini baba anajua kwamba ni watoto wake. Watoto hawezi kutoka kwenda kuiba chakula kwa majirani ili waanze kula wakati baba yupo. Watasubiri mpaka baba atakapochukua hatua ya kuleta chakula, hata kama atachelewa, lakini anakuwa anawawazia watoto wake mawazo mazuri. Kwa hiyo kama mzazi anaweza kuwa na wazo jema kwa watoto wake. Mimi ukiangalia mimi watoto wangu ninawazia mazuri.
Nasema nimewajengea labda nyumba, ninapanga labda niwape mitaji, wengine nataka niwaoze wake, wengine waolewe na hivi. Unakuwa na mawazo mazuri juu ya watoto wako. Na Mungu yeye ana mawazo mazuri kwa ajili yetu. Kwa hivyo mawazo ya Mungu ya kutufanikisha na njia zake pia yamo ndani ya neno lake. Hakuna mahali pengine ambapo unaweza ukapata wazo la Mungu la kukuondoa kwenye tatizo, ni kwenye neno lake. Tunaona baada ya Musa kufa, Mungu alikuwa amemuandaa Joshua, na huyu Joshua alikuwa ni mtumishi wa Musa ili kutekeleza neno lake, kusudi lake la kuwafikisha wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi. Na Mungu akawa amesema na Joshua, anasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maanake zamani kitabu kilikuwa ni Torati kilichokuwa kimebeba sheria, lakini anasema bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Unaona, maneno ya Mungu yanatupa kufanikisha njia zetu, kustawi sana. Na Mungu anasema na wewe leo, ukijua mawazo ya Mungu utaondokana na tatizo ulilonalo au matatizo ulionayo. Tunamwona Mungu anamsisitiza Joshua kwa habari ya kuhakikisha kila siku Joshua anaisoma Torati. Kipindi kile ilikuwa ni Torati. Sisi leo tunasoma Injili ya habari njema. Tunaambiwa habari njema. Hapa mimi ninakupa habari njema, sikuambia habari ya Torati, nakuambia habari njema. Utafakari kile unachokisoma, kukitendea kazi, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Tumeona mfano wa Yesu akiwaambia wanafunzi watupe jarife mpaka vilindini, mpaka ng'ambo, mpaka vilindini, tweka nyavu zenu mpaka vilindini. Yaani ukite fikra zako kwa Mungu mwenye mawazo juu yako. Yaani uwe dependent kwa Mungu, uwe tegemezi kwa Mungu. Ni kweli Mungu ametupa ubongo, ametupa akili, lakini hamaanishi kwamba tuzitegemee hizo akili. Hata ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3, usizitegemee akili zako. Hatuna njia nyingine yoyote ya kufanikiwa au kufanikisha mambo yetu au kustawi mambo yetu bila mawazo ya Mungu. Kwa nini? Kwa lugha nyepesi, Mungu alimwambia Joshua, kufanikiwa kwako na kustawi kwako katika njia unayoiendea kutategemea sana bidii yako katika kufikiria au kutafakari kila ambacho Mungu amesema na Joshua na kutenda sawasawa na neno lake usiku na mchana. Yesu anasema, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na haya yote mtazidishia. Msisumbukie mle nini au mnywe nini. Maisha ni zaidi ya chakula, maisha ni zaidi ya mavazi, maisha ni zaidi ya fedha. Hakuna mtu ambaye anaweza akaamka asubuhi akaenda kununua uhai. Hayupo, yupo. Hakuna mtu ambaye anaweza kuamka asubuhi akaenda kununua pumzi ya uhai. Hayupo. Hata matajiri hawawezi. Ninavuta mimi ambaye niko kwenye standard ya katikati, na wewe tajiri unavuta hiyo hiyo. Maskini kabisa yule ambaye hana chapa wala ndururu bado anaweza kuvuta pumzi hiyo hiyo unayovuta. Tunatofautiana tu katika muonekano, lakini Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Ndio maana kwenye nyumba ya Mungu watu wote wawe sawa. Na Mungu anasema ni sawa, kwa sababu kwa Mungu hakuna mzee, kwa Mungu hakuna tajiri, kwa Mungu hakuna bosi, kwa Mungu hakuna mkubwa, hakuna.
Wote, hata watoto kwa Mungu ni watoto na watu wazima ni watoto tu kwa Mungu, kwa sababu anatulisha wote. Mungu habagui kwamba huyu ni mtoto nisimpe chakula, huyu ni mtu mkubwa nimpe kikubwa. Wote ration hiyo hiyo, kama unavyoona sheria za jeshi, wote wanapewa ration ya aina moja, wanatofautiana kwenye vyeo na mishahara tu. Lakini nataka nikuambie, Mungu wetu anapenda kukufanikisha. Anachotaka utafakari neno lake ili akufanikishe katika njia zako zote, akustawishe katika mambo yako yote, na anataka utende. Haleluya. Katika jambo moja ambalo tunaweza tukaliangalia, Joshua aliambiwa alisome, alitafakari, alitende neno la Mungu kila itwapo leo. Nataka nikuambie, Biblia kinachokamilika ndani yake kimebeba kila namna ya mawazo ya njia za Mungu kukufanikisha. Ndani yake kuna mawazo ya kibiashara. Na ndio maana mimi nikisoma Biblia hii naweza nikakuambia habari ya kufuma nguo, nikakwambia habari ya viatu, nikakwambia habari ya mboga mboga, nikakwambia habari ya kufuga wanyama, nikakwambia habari ya kilimo, kwa sababu Biblia imebeba mawazo ya Mungu ya kibiashara. Watu wengi hapa wanajua Biblia inazungumza habari ya mbinguni, inazungumza namna ya kuishi, kufanikisha njia zako, kustawi hapa. Huwezi kufanikiwa ukiwa mbinguni, unafanikiwa ukiwa hapa. Na hata ukiangalia wanafunzi wa Yesu wanamwambia tufundishe kusali kama wanafunzi wa Yohana wa Mbatizaji alivyowafundisha kusali. Sasa, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama tunaileta mbingu hapa. Tunafanikiwa hapa, tunastawi hapa, tunazaa watoto hapa. Huwezi ukasema mimi nitaenda kuzalia mbinguni, au mimi nitakuwa mtawa, mimi nitaenda nizalie mbinguni. Naenda kuzaa na nani? Kule kuna kitanda cha kulala, nani alikwambia? Kuna blanketi kule, kuna godoro kule, nani alikwambia? Kuna mwanamke wa kukumbatia kule? Wewe sije kawa dini ile ya kusema eti utapewa mwanamke mwenye macho kama goroli, ana matako makubwa kama godoro. Hamna hiyo. Ngoja nikwambie, vitu vyote ni hapa. Ametupa mawazo yake ya kibiashara hapa. Tusome vizuri, tutafakari, tufanye biashara vizuri, tufanikiwe, kwa sababu ameshatupa kanuni za kufanikiwa. Wenzetu wanatupeleka ambako siko. Mtu anaanza kuzungumza sasa Biblia ni ya Wakristo. Na juzi nilisema hivi, Biblia hii sio ya Wakristo, wala hiki sio kitabu cha Wakristo. Ni mawazo humu yamewekwa ili kila mtu atakayesoma, hata Waislamu wanasoma. Nenda kwenye nyumba za Waislamu sasa hivi madukani utakuta wana Biblia. Nenda hata kwa wapagani wana Biblia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mawazo ya Mungu, kuna kitu hapa anaweza akaokota kikamsaidia. Unaona? Kwa hivyo mawazo ya Mungu yamewekwa humu, unatakiwa uyasome, uyatafakari, uyatende. Unapoyatenda kila itwapo leo, maana yake kufanikishwa kwa njia yako kumo humu. Kustawi kuko humu. Kwa hivyo kinachokamilika ndani yake kimebeba kila namna ya mawazo ya Mungu kwa njia ya Mungu kufanikisha. Ndani yake kuna mawazo ya biashara, ndani yake kuna siasa humu. Unaona hata Kenya walikuwa wanatumia Biblia na wanasiasa wakafanikiwa. Humu humu kuna mambo ya siasa, kuna masuala ya kiuchumi yamo humu, masuala ya fedha yako humu. Sasa watu hawajui kutafsiri hii. Wanawaambia watu wafunge na kuomba ndio wapate pesa. Wanawaambia watu wachange ndio wapate pesa. Pesa ziko humu, biashara iko humu, kila kitu. Mawazo ya Mungu yamekamilika kwenye kutenda, kutafakari na kutenda. Wewe unatendea nini kile unachokisikia? Maanake watu wengi wanafeli pale kwenye kusikia maelekezo ya mawazo ya Mungu. Unajua Mungu anatoa menyu, ametupa menyu, ni kama menyu hivi. Unaenda hotelini, wameandika kababu shilingi 1000, vitumbua shilingi 1000, chapati shilingi 1000, baga shilingi 10,000, nyama choma shilingi 5,000, samaki 12,000. Sasa wewe hujui kuchagua. Wakikuletea kababu Unasema nilitaka samaki, wakati huo uwezo wa kumla huyo samaki au kumnunua au kumlipia huna. Unaona? Kwa hivyo menu ina maelezo ya kile ambacho utakachochagua. Sasa humu kwa sababu kuna mawazo ya Mungu ambaye yamekamilika katika kutafakari, kutenda lile neno kila itwapo leo. Humu humu kuna mawazo ya kimahesabu ya Mungu, mawazo ya kimahusiano ya Mungu, mawazo ya kiroho ya Mungu, mawazo ya kindoa ya Mungu, mawazo ya kikanisa na kadhalika. Vimo humu, watoto wako humu, ni kuwatoa humu unawaweka huu tumboni. Vitu unavitoa vinaingia kwenye mikono, havibaki humu humu, unabaki kukunja tu, unasema mimi Biblia ya Kikristo, kitabu cha Kikristo umeweka na misalaba salaba. Wewe sikiliza bwana, mwana wa Mungu, nisikilize bwana, nisikilize. Kwa lugha nyepesi, hakuna shida wala tatizo litakalo kukabili wewe ambalo jibu lake halimo kwenye Biblia. Au tunaweza kusema jibu la kila shida ulionayo lipo kwenye neno la Mungu, yani wazo la Mungu. Au tunaweza kusema jibu la kila shida ulionayo kwenye neno la Mungu. Sasa jukumu lako wewe ni kutafakari kila siku, kuhakikisha unajifunza neno na kuyaweka kwenye matendo yale unayojifunza. Jana nilikuwa nafundisha nguvu kubwa iliyomo katika utulivu. Nguvu kubwa iliyoko katika utulivu wa akili. Nikasema pata nafasi. Unajua mtu mgunduzi, mtafiti, mwanasayansi, mchumi anapata muda wa relax, kutulia peke yake, hataki usumbufu. Angalia kwa mfano, kama umelala peke yako, japo Biblia inasema wawili wakilala peke yako mmoja anatia joto, lakini kuna kipindi unatakiwa ulale peke yako. Usisongwe songwe na mtu asikuguse. Unaamka unatafakari, unaamka unaomba ukiwa peke yako. Muda wa mchana, muda wa asubuhi, utaki buguza, utaki kelele. Unajenga uwezo wako wa akili wa kutafakari, wa kuona mambo makubwa kwenye maisha yako. Kwa hivyo kama wewe ni mwanasiasa, unataka kuwa mwanasiasa bora au unataka kufanikiwa kisiasa, ndani ya Biblia kuna ahadi nyingi na mistari mingi inayozungumzia mambo ya siasa. Yasome, yatafakari, weka kwenye matendo. Nataka nikwambie utakuwa mwanasiasa bora wa aina yake. Ukitaka kuwa mfanyabiashara, na kuambia ndani ya neno la Mungu inazungumzia mambo ya kibiashara. Jukumu lako ni kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu akusaidie kusoma wapi, kutafakari wapi neno la Mungu limeandikwa. Kwa hivyo Mungu anapenda kukushirikisha mawazo yake kwa njia ya neno lake. Huwezi ukakaa tu ukaota, maanake watu wengine wanataka waote au waoteshwe, waone maono. Kwa mfano, huenda wewe ni mchungaji au mwalimu au kiongozi wa kikundi fulani cha dini. Sikiliza, ndani ya Biblia kuna mipango mingi na njia nyingi nyingi sana za namna ya kuchunga, kuongoza watu wa Mungu, namna ambayo kanisa au kundi lako linaweza likaongezeka kiroho, kiidadi pia. Kuna neno Mungu anasema mkaongezeke, mkazae na kuongezeka. Multiplication. Mungu ana mawazo kwa mtu aweze kuzaa au kuzalisha, aongezeke. Kanisa pia au kundi la Mungu au kundi la Kristo lazima lizaane, liongezeke. Maana palipo na kuzaa, palipo na uzazi, au uzao, pana maongezeko. Yale maongezeko yanasababisha uzalishaji mkubwa wa vitu. Hilo ni somo lingine nitakuja kufundisha Mungu akinipa nafasi. Sasa nilikuwa nazungumza kwamba ndani ya Biblia kuna kanuni za kuchunga, kuongoza, kuzidisha. Kuna somo tulikuwa tunajifunza kwenye somo la uinjilisti, neno la kujizidisha, multiply au multiplication, kujizidisha. Kila itwapo leo lazima uzae. Na mtu ambaye ana spirit ya kizazi au uzao huwa hawi mpweke, hawezi kuwa mkiwa kwa sababu ana uzao. Yani mtu mwenye uzao huwa habahatishi. Habatishi. Na sisi hatutakiwi kubahatisha kwa sababu hatuchezi beti. Betting. Kuna watu wengine wana beti hata kwenye kazi ya Mungu ana beti. Kila kitu ana beti. Yaani anakuja hapa labda amepata muda wa kipindi, ana beti, yani akilenga watu fulani, analenga watu wenye pesa, analenga watu wenye matatizo, lakini nyuma yake, motive behind ya kila anachokifanya, anataka kupata fedha. What's your motive behind? Nini kilichoko kwenye fikra zako na wakati unapotumika, unapohudumu au unapofunguza? Wewe usilenge kwa ajili ya kupata pesa. Na ndio maana unakuta kuna vita kati ya mchungaji na mchungaji, migogoro, huyu mshirika amehamia hapa, amechukua washirika wangu nani. Mimi ndio maana mimi sina washirika. Unajua watu wengi kinachowapumbaza ni kutengeneza washirika badala ya kutengeneza wanafunzi. Mimi na wanafunzi wengi wengi. Ukienda Bariadi utawakuta, ukienda Meatu utawakuta, karibu nchi nzima wapo wanafunzi wangu. Na sio lazima wahudhurie kwenye ibada pale. Hata waliomo kwenye makanisa mengine ni wanafunzi wangu wanaonisikiliza. Wanajifunza vitu vingi kutoka kwangu na wanavifanyia kazi vile ninaowafundisha. Kwa hivyo tunapojifunza maneno ya Mungu, maneno ya uzima, alafu tukayatafakari, tukayatenda, kuna njia ambazo zinaweza tukatufanya tuweze kukua, kuongezeka kiroho, kiidadi. Na usikae kusoma mistari ya Biblia, anasema walipo wawili au watatu Mungu yuko katikati yenu. Mnapiga makelele kama kwetu kuna ndege wanaitwa nshande, wanakula sana mtama, hata mpunga wa njano njano hivi. Hatari, wanapiga makelele ni hatari. Wanajenga viota mpaka kwenye mpunga, kwenye mpunga, kwenye mtama. Kwa hiyo wao wakiingia kushambulia, au kwa lugha nyingine wanaitwa kwerea kwerea. Sasa nataka nikwambie, sisi hatutakiwi kuwa kwerea kwerea wanaopiga kelele bila sababu, kwa sababu wameona mtama. Sisi tunatakiwa kuwa na mawazo pevu, kuyawaza mawazo ya Mungu na kujua mawazo ya Mungu yanaweza kututoa kwenye matatizo, kutuongezea idadi ya wanafunzi wa Yesu. Maanake wanafunzi wa Yesu si wa kwetu, ni wa Yesu. Wakiongezeka ni wa Yesu, hata wakiwa kwenye dhehebu lingine, lakini ni wanafunzi wa Yesu ambao wamefundishwa na Mwemezi. Unaona? Kwa lazima tumshukuru Mungu kwa sababu wameongezeka wanafunzi wa Yesu. Leo ukiangalia mji wa Kahama, mentality za watu zimebadilika kidogo. Waliokuwa wanawaza mambo ya ushirikina kwenda kwa waganga, wanaamkia Zongomela milimani kule, wameacha kwa sababu wametapeliwa. Wengine wanaenda Busoka kule wenye vijumba vya manyasi, wameacha. Wengine walikuwa wanaenda kuoga kwenye mabwawa pale mchana kutwa, asubuhi wako uchi, wanaenda kwa eti waganga wanadhalilisha eti. Yaani usipojua wazo la Mungu unaweza ukatendwa vyovyote, ukatumikishwa vyovyote na usijitambue. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kama sisi wachungaji au viongozi au walimu, lazima tujue kanuni za Mungu za kujizidisha, kuongezeka, kukua kiroho, kupanua idadi ya followers au wanafunzi wa Yesu. Baada ya kukaa kulaumu, kushutumu watu, anayeuza maji achana naye. Maana tumeshasema sana, watu hawasikii, wanataka maji, waache wanywe. Watu wanataka mafuta, wache wayanywe mafuta, hata kama wanaharisha waharishe tu. So utafanyaje? Si mawazo yao. Huwezi kuwapiga, na Mungu alazimishi mtu. Kwa Sababu kama watu sisi tunawafundisha hawataki kusikia, wanataka kunywa maji, wanataka kwenda kwa waganga, unawaacha, watakutana na kiboko chao huko baadaye. Sikiliza mwana wa Mungu. Pili, unaweza ukaelewa mawazo ya Mungu kwa kusoma vitabu mbalimbali vya watumishi wa Mungu au watunzi mbalimbali wanaozungumzia habari ya yale yaliyokuwa yanawatatiza. Mimi mara nyingi nimekuwa msomaji wa vitabu huko nyuma, naingia kwenye mitandao nasoma, naangalia watu walifanyaje, matatizo yale walitokaje na hivi na kadhalika. Usiishie kusoma Biblia peke yake. Unajua Biblia hii ni msitu mnene, msitu mnene, na usipojua au ni bahari, unaweza ukazamishwa. Anasema maandiko yanaua bali roho anauisha. Kwa sababu anachotaka hapa, haya maandiko yabadilike yawe neno, yakitoka kwenye neno yawe roho. Na roho ndio inayokuja kukutia uzima unapopokea ile roho inayotoka kwenye maneno ya Mungu. Unaona? Na mambo yoyote yanayohusiana na mawazo ya Mungu, mipango ya Mungu, mawazo ya Mungu yaliyoko ndani ya maneno ya Mungu yanaweza yakakusaidia kufika kule unakotaka kwenda. Wewe kama ni mfanyabiashara, unatakiwa ujifunze mfumo wa kiuchumi wa sasa. Unajua, bila kujua mfumo wa sasa, labda nigusie tu kidogo. Watu wengi hawajajua leo biashara inafanyikaje. Mimi naweza nikatengeneza vitu hapa, nguo, nikashona nguo, lakini nikaziuza Dar es Salaam, hapa hapa Kahama. Ninaweza nikatengeneza viatu nikaviuza Dar, nikaviuza Tanzania nzima, hata Kenya, hata Rwanda. Naweza hata kama Kenya wanatengeneza viatu vizuri, naweza nikatengeneza hapa na bado nikapata soko. Kwa hivyo lazima unapokuwa mfanyabiashara jifunze mfumo wa biashara yako. Watu wengi matangazo wanaweka kwenye milango mpaka mtu apite ndiye agundue kwamba kuna tiles zinauzwa, kuna sementi inauzwa. Lakini mfumo wa sasa ni kuingia kwenye social media. Social media, mitandao ya kijamii, email zako zinaweza zikawa zina na kadhalika. Hayo ni mambo mengine. Sasa nataka nikwambie, ukiwa unataka kuwa mfanyabiashara ni lazima ujifunze mfumo wa kiuchumi wa sasa. Mfumo wa kiuchumi wa sasa sio ule mfumo wa zamani wa uchuuzi, hapana. Ni lazima usome njia na mazingira za kiuchumi unazoweza kutendea kazi. Utasoma vitabu vya watu mbalimbali, maadamu mawazo yao yaliyomo ndani ya mafundisho yao yanaweza kukuongoza katika njia bora ya kutekeleza mawazo ya Mungu. Na njia ya pili, vitabu vya aina mbalimbali unavyoweza kuvisoma vya waliofanikiwa. Kuna walimu ambao ni wajuzi lakini wao sio wafanyabiashara. Kuna wao ambao ni walimu na pia ni wafanyabiashara. Kuna watu ambao walifilisika lakini baadaye wakaanza upya baada ya kupata mafundisho na wakaendelea vizuri. Tatu, unaweza ukapata mawazo ya Mungu ya kukuondoa kwenye shida ulionayo kupitia watu wengine ambao unajua wamefanikiwa katika maeneo mbalimbali ambayo wewe yanakusumbua. Ni lazima utafute mtu unayejua amefanikiwa katika eneo ambalo wewe unataka ufanikiwe. Si lazima au ameokoka. Ndio maana nenda hata kwa shehe pale anaduka pale sokoni, akikubalia kukusikiliza ukamuuliza amefanikiwaje, atakusaidia. Nenda Kariakoo, wako mashehe mle wanauza, muulize amefanikiwaje. Usimuogope kwa sababu amevaa baragashia. Baragashia ni uamuzi tu amevaa, ni vazi tu. Kuna wengine wanavaa kapero, kwani sio watu wanaovaa baragashia, sio watu eti kisa amevaa kanzu. Mtu mmoja aliniambia ukivaa kanzu siku hiyo siji kanisani. Acha, kanzu ni uamuzi. Kuna watu wanavaa madira, kuna watu wanavaa vinini vijora, kwani haitwi mwanamke? Nataka nikwambie mwana wa Mungu, usiwe na mawazo finyu.
Angalia wazo la Mungu linasema nini juu ya maisha yako. Na ukiwaendea watu ambao wamefanikiwa hata kama hawajaokoka, itakusaidia sana kuweza kutoka mahali ulipokwama. Na Mungu anaweza akamtumia mtu yeyote, kwa sababu huyu mtu ni wa Mungu, hata kama ni Muislamu, hata kama ni nani, lakini anaweza akakusaidia kwa sababu amefanikiwa. Nne, kupitia masemina, makongamano, mikutano na mafundisho mbalimbali yanayofanyika katika eneo ulilopo au nje ya eneo ulilopo. Mfano mimi tarehe 16 nitakuwa na Zoom ya makampuni labda yako Uingereza. Nitaingia kwenye application yangu na simu yangu popote, hata kama naendesha gari nitasimamisha, naingia kwenye Zoom, nasikiliza majadiliano ya kile wanachokifanya. Basi wataniona na mimi nitawaona, watachangia mihadhara yao, nitajifunza vitu mbalimbali. Kwa hivyo tunapokaa katika ulimwengu wa sasa, lazima tufanye vitu kisasa zaidi, na pengine tutakuwa na ajenda kuhusu nishati ya umeme. Angalia, katika jambo linalotusumbua sana Afrika ni swala la nishati, umeme na mafuta. Tunafanyaje ili tuweze kuondokana na tatizo hili, au tunawezaje kucreate mifumo mingine ya kuzalisha umeme hata bila kutegemea sana umeme wa TANESCO? Hivi vitu mimi najifunza vitu vingi, naungana na mambo mengi na makampuni ili niweze kujua kitu gani naweza nikafanya kwa ajili ya jamii yangu ambayo inapita kwenye matatizo. Kwa hivyo unapohudhuria kwenye semina mbalimbali, midaharo, kuingia kwenye Zoom, kuna mtandao unaitwa Webinar sasa hivi unaweza ukaongea na mtu, kuna Skype sasa hivi Skype haitumiki, kuna Webinar. Kwa hiyo huyu anaunganishwa, huyu anaongea na kadhalika. Zipo semina mbalimbali nyingi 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 za kiserikali ambazo zinalenga wafanyabiashara, mabenki pia na yenyewe yanakuwa na masemina yao, wakulima, wanafunzi pia. Ziko dini za kidini za kiroho zinazolenga watu wote kama sisi tunavyofanya. Sisi ya biashara na kadhalika na kadhalika. Sisi hapa tumejitanua sasa. Tunafanya vitu vingi mbalimbali kwa lengo la kufundisha, kuelimisha na kusaidia watu mbalimbali ili waweze kupata awareness au taarifa ili wasiache kufanikiwa. Yako makongamano ya wanandoa, nenda kajifunze mawazo ya Mungu ili ufanikishe au ya kukufanikisha. Si unajua serikali inavyokuwa madarakani inawekwa na Mungu. Kwa hiyo hata serikali, ukisikia makongamano ya kiserikali, mimi niliwahi kuhudhuria kongamano la shirika la biashara duniani, na nilitonywa tu na mtu mchungaji mwenzangu akaniambia kuna kongamano hapa. Nilienda kwa mara ya kwanza, mimi nikaonana na kiongozi wa shirika la biashara duniani. Nikaona walimu wakafundisha kutoka Ethiopia, kutoka Ghana, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Brazil na kadhalika. Kwa hiyo unapanua uwezo wako. Watu wengi wanaweza akakaa hapa Dar es Salaam, Kahama sana sana anaenda kuemea mzigo, haendi kujifunza. Yeye atajifunza mbinu kwa mtu, lakini hataki kuongeza elimu ya kile ambacho anakifanya. Kama nilivyo nasema hapa, tarehe 16 tutakuwa na semina ya kimataifa. Mimi niko kwenye simu tu, siingii kwenye kompyuta. Hata nikiwa kwenye gari, nikijua ni saa ngapi, mimi na kliki pale, ninaingia moja kwa moja, ili mradi na data kwenye ya internet. Unaona? Kwa hivyo lazima ujifunze, ujishughulishe na mambo yanayohusu mafanikio yako. Na mawazo ya Mungu. Maanake Mungu anaweza akatumia watu hata wasiookoka. Vitu vingi mimi ninavitoa kwa watu ambao hawajaokoka, Unaona wao wame advance, yani wamepiga hatua kuliko ninyi mliookoka. Mnakaa mnazungumza, yani ufinyu. Anasema wana wa giza wana maarifa kuliko wana wa nuru. Sisi tunashindwa kutumia yale maarifa ya Mungu. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lazima tutumie maarifa ya Mungu, yana ujuzi. Haya yanatusaidia ili kufanikiwa. Na tunaweza tukawa waona watumishi wa Mungu mbalimbali waliofanikiwa, jifunze kupitia wao. Mimi hapa watu wengi wanajifunza kupitia mimi katika yale ambayo nawafundisha. Na sasa hivi nimesema nita implement au nitaweka kwa matendo yale ninayofundisha. Nitafundisha hiki, kama ni kilimo nitalima, kama ni kufuga nitafuga, kama ni kiwanda nitaanzisha. Hivyo hivyo, hata kama sina nguvu kubwa, hata kama silengi kupata faida kubwa, lakini kile nilichofundisha nimekiweka kwenye mikono au kwenye matendo. Nimecreate ajira. Na lengo la kuanzisha chochote kile ambacho nakifanya ni kuzalisha ajira au kuongeza na kuisaidia serikali ajira. Maanake watu wako mitaani, lakini tukianzia vitu mbalimbali, kuna watakaouza, kuna watakaotembeza, tuna create nafasi za ajira. Kwa hivyo nafasi za ajira sio za serikali. Watu wengi wanaiangalia serikali kama ndio mzazi ambaye anaweza ku sustain kila kitu. Na sisi tulioko huku chini lazima tuzalishe ajira kwa sababu tunajua mawazo ya Mungu, kuhakikisha watu wanapata riziki zao kupitia kwa watu. Tano, tunaweza kupitia vyombo vya habari mbalimbali kama redio ambayo sasa hivi naitumia, Divine Radio 93.3, TV, kompyuta, kwa kutumia interneti, wanaosoma magazeti, vipo vipindi na tiba mbalimbali za kiimani kwenye TV za watumishi mbalimbali ndani na nje na nchi pia. Fuatilia kutoka kwao, unaweza ukanunua DVD zao, unaweza ukafanyaje mafundisho. Mimi hapa sijatengeneza DVD, lakini tuko kwenye YouTube. Ukiingia kwenye Divine Online TV basi unatukuta. Ukitukuta utasikiliza mafundisho yetu ya kipindi cha Pata Ufahamu kwa audio au kwa video, masomo ya kanisani au mafundisho ya kanisani. Kwa ni vizuri zaidi kufuatilia, na ili uweze katika eneo unalolihitaji wewe ufanikiwe, sikiliza kwa makini, tazama, tendea kazi kile ambacho unajifunza kwao. Kwa mfano nilikuwa nasema watu wenye simu za runyunyu, za tachi, za runyunyu au tachi hizi za wanasemaje, si wanahitaji za kioo, za kuteleza, ina masomo mengi mno, yote duniani, yote mazuri mabaya, yote viko humu. Kwa hiyo unabofya pale kile unachokihitaji unakipata kwa urahisi. Njia ya kujifunza pia kupitia sauti ya Mungu na kuyatekeleza maagizo ya Mungu au mawazo ya Mungu ayokuletea. Unajua Mungu anatuletea wazo. Ili uje ufanye kitu lazima kipitie kwenye wazo. Alafu sasa ndipo kinapoanza kujirudia rudia na unapata msukumo wa kukifanya kile kitu. Motivate. Yaani Mungu yeye ni motivator. Yaani anahakikisha ana motivate lile wazo lake linakuwa linastawi, linaanza kusumbua na hatimaye wewe unalitekeleza. Na nataka nikwambie ya kwamba unajua Mungu anazo njia mbalimbali anazoweza kutumia ili kuzungumza na wewe, kukushirikisha mawazo yake, na anaweza akakuletea wazo la aina fulani la kibiashara, wazo fulani la kiuchumi, wazo fulani la kindoa, wazo fulani la kimahusiano na kadhalika. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unatekeleza kile ambacho umekisikia. Anaweza akasema na wewe kwa njia ya ndoto, maono, sauti yake na kadhalika. Mimi vitu vingi navifanya kwa sababu ninatulia, na ndio maana jana tumeomba Mungu atupe nguvu kubwa ya ya utulivu katika akili. Maana kama una utulivu katika akili, sio rahisi kujua wazo la Mungu au kusikiliza wazo la Mungu. Na ndio maana unatakiwa upate nafasi ya kungojea, expectations, kutarajia. Anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unalisikiaje? Ukiwa wapi? Kwenye makelele, kwenye vurugu, kwenye changamoto, kwenye msongo wa mawazo? La sivyo. Anasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini yanayoonekana kwa macho ya rohoni. Kwa hivyo kutarajia, two expectations kwa Mungu, unatarajia kwa sababu Mungu anapoweka wazo na ukajua cha kufanya, ukatekeleza kila alichosema kwa njia ya maono au ndoto au sauti yake, basi zaidi ujifunze kutii katika kutekeleza kila ambacho Mungu anakufundisha. Na ni muhimu kumtegemea Mungu badala ya kutegemea akili zako. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5 anasema hivi, anasema mstari wa 3: rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepusha na uovu. Uovu ni mawazo mabaya yanayopinga kweli ya Mungu, yanayopinga wazo la Mungu. Unamfanya Mungu ni muongo. Unaweka akili zako za kibinadamu, unashinikiza watu wafanye vitu ambavyo Mungu hajakutuma. Mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu. Fuata mawazo ya Mungu na sio mawazo ya mwanadamu. Kwa nini uyafuate mawazo ya Mungu na sio ya wanadamu? Kwa sababu mawazo ya mwanadamu hayana ulinzi. Mawazo ya mwanadamu hayana ukombozi. Mawazo ya mwanadamu hayajakamilika vema. Mawazo ya mwanadamu yanawaza kupotosha, na ndio maana unakuta watu wanapotoshana. Anaamka asubuhi anapotosha wenzake. Anaamka asubuhi anawapelekea watu migogoro. Anaamka asubuhi mtu anaanza kukupelekea mahitaji yake. Mawazo ya mwanadamu yanaweza kukuangamiza. Ni heri sana kuyafanyia kazi mawazo ya Mungu, kwa sababu maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Umekwama, Mungu yuko tayari kukwamua pale ulipogota. Mawazo ya Mungu yako katika neno lake, hivyo fanyia kazi neno la Mungu na sio maneno ya watu. Watu wana maneno mengi, Mungu ana neno. Na Mungu yeye anasema na wewe atakutoa kwenye mawazo yako hayo ya kushindwa, ya kukosa chakula, ya changamoto kwenye ndoa, kupitia maisha magumu kwenye ndoa, ya biashara na kadhalika. Tumalizie na Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na 24. Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu ya hii, ya kwamba ananifahamu mimi ni Bwana nitendaye wema, hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo. Basi Mungu akubariki.